Tunatoa tamko hili, tunapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa hatukubaliani na njia ambayo wenzetu hawa wameamua kuichukua, kwani haina maana yoyote kwa taifa na ni njia yenye kuanzisha malengo makususi dhidi ya umoja wa taifa, amani na utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Njia hii inakinzana na utamaduni wetu. Njia ya maandamano inakinzana na utamaduni wetu kwa sababu ina viashiria vya kuvunja amani. Ni haki, lakini si kila haki uitumie. Mbona haki nyingine tunaziacha, sio maandamano tu. Ni haki kwa chama kupeleka maendeleo kwa wananchi wake, lakini hatufanyi. Sisi hapa tupate ruzuku, lakini wapo wanaopata ruzuku. Ni chama gani ambacho kimewahi kusikia kimejenga darasa kutokana na pato la ruzuku? Ni haki yao pia kufanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ni haki nzuri ya maendeleo, lakini haki yenye kutishia maendeleo tunaona kama sio haki nzuri. Hatua hiyo ambayo imechukuliwa na wenzetu pia inaonyesha ubinafsi mkubwa ambao kama chama hicho kinao kwa kujiona kuwa wao ni maalum special na kila wanachotaka wao ndio wanadhani kiko sawa sawa. Hii jambo sio sahihi. Demokrasia ni majadiliano. Demokrasia ni give and take. Sasa sio kila unachokitaka wewe kiko sahihi au kikubaliwe. Yapo ambayo watu watakubali na wewe ukubali, watakaokataa pia ukubali, kwa sababu ndio maana ya demokrasia. Mtakumbuka Desemba 2021 vyama vya siasa kupitia baraza la vyama vya siasa liliandaa mkutano maalum Dodoma uliohudhuriwa na kufunguliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa lengo la kujadili namna ya kuboresha hali ya siasa hapa nchini, na wenzetu hawa walisusia. Kikao hicho kilizaa kikosi kazi cha rais. Mtakumbuka katika mkutano huo ndipo kwa mara ya kwanza rais wetu aliombwa kuingilia kati suala la kesi ya mwenyekiti mwenzetu aliyekuwa ndani kwa wakati ule na mmoja wa kiongozi wa chama cha siasa. 4R za Mheshimiwa Rais zilianza kutumika hapa. Kwa hiyo kama ni wanufaika wa kwanza wa 4R za Mheshimiwa Rais ni hao wenzetu, kwa sababu mwenyekiti yule alitoka kwa 4R za Mheshimiwa Rais na sio kwa amri ya mahakama. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na shukrani. Na nadhani rais alizingatia pia kusimama kwenye zile 4R zake, lakini pia alikuwa anataka kuweka mazingira mazuri ya kinchi, na wao wanapaswa kuwa waungwana kwenye hilo. Maandamano hayana macho. Tuna wazee, tuna walemavu, tuna watoto wadogo, tuna wajawazito na watu wenye mahitaji maalum. Pateni picha kikinuka, haya makundi tutayapeleka wapi? Tufanye siasa za hoja, tusigusane maungoni. Tujenge hoja, tetea hoja yako. Hata sheria ya vyama vya siasa kwenye kanuni imesema chama kitakuwa na wajibu wa kushindania sera na chama kingine kwa lengo la kuungwa mkono. Nadhani hii ni njia sahihi sana kuliko njia ambayo wenzetu wanataka kuitumia. Nawakumbusha hata aliyefanya kazi hiyo ya kumuomba Mheshimiwa Mbowe, kumuombea Mheshimiwa Mbowe mbele ya rais, alitukana sana na viongozi wa chama hicho, lakini uhuru ule leo wanaufurahia na kuwa ni sehemu ya haki yao. Nataka nimtaje? Hamna shida. Baada ya kikosi kazi kutangazwa na kuanza kazi, wenzetu walisusia kushiriki katika kikosi kazi na kuamua kutaka mazungumzo yao binafsi na CCM. Sasa maajabu ni kwamba walikwenda kuongea wawili. Sisi watu tunasema tunatoa baba mmoja wale.
Chadema na CCM ni baba mmoja, kwa sababu Mzee Makani alituambia wakati nchi inafikisha miaka 45, alisema hakuanzisha Chadema ila kwa mawazo ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kwenda kukaa wawili kwa sababu ni pacha wale. Lakini wamezungumza ya kwao ndani, walipofika kutokukubaliana wanaanza kutushirikisha na sisi yale ambayo wao walizungumza wawili. Sasa lakini pia bila shaka hata hii kukususa kwao na maneno yao ni kwao kujitenga na vikao vya wanasiasa wenzao kwa muda mrefu ambao sisi tulikuwa tunakutana. Laiti wangekuwa wanachangamana na sisi kwenye vikao vyetu, maana yake hata hizi hatua ambazo wanazifanya wao wasingezipitia. Tulishahama huko kwenye maandamano muda mrefu sana kupitia vikao tulivyokaa. Tumekaa vikao vingi vya baraza na tumekubaliana tutashindana kwa hoja pasipo kugusana maongoni. Sasa wenzetu kwa sababu walikuwa wanasusa vikao, bado wanasiasa za mwaka 47 wabadilike, waanze kuhudhuria vikao ili wajue wenzao tumefikia wapi. Kama wenzetu wanataka maandamano, sisi ladha ya maandamano tunafahamu kwa sababu tushapigwa. Yule ndio tulikuwa kafuata. Tunaijua. Hebu wao sasa wajipange na familia zao mbele. Wakae pale mbele wao na wake zao na watoto, wajomba, shangazi, waingie barabarani. Na nimesikia wengine wanataka kufanya usafi. Sasa sijui watakakuwa wanachafua, wengine wanafanya usafi, mimi sijui. Wakae barabarani waone radha ile, alafu kesho umuone huruma mtoto wa mlalahoi aliyoko kule Kimbiji, Kingugi, Kiburugwa, ambaye hajui hatima ya milo mitatu kwa siku, uende ukamwingize barabarani akapate majeraha. Ama tu ukaingiza watu barabarani, mama ntilie ashindwe kwenda kuuza chapati zake, akanyima riziki ya watoto. Maana ukishakuwa na vurugu, biashara hakuna. Boda boda hawakai vijiweni. Siku hiyo itakuwa imekufa. Wawe na huruma. Maandamano ni njia ya mwisho kabisa, umeshakata tamaa, lakini uwe tayari na wewe kuwa pale mbele. Atakuja msemaji atasema, sisi tulikuwa tumepanga kufanya maandamano, atasema msemaji anayekuja. Lakini sisi tukifanya maandamano tutakuwa mbele pale. Na mke wangu nilimwambia anunue tracksuit. Tutakuwa naye. Ndio kweli kwamba kipigo tunakandana pale nyumbani, lakini anajua kabisa kwamba ndio utamu na ladha ya maandamano. Sio maandamano huko kwenye TV unaangalia live, siku hizi mnaturushia live, hapana. Tuwe na huruma jamani. Nchi bado wananchi wana mengi ya kufanya, watu wanawaza ada za watoto, wengine tu hawajaenda shule. Watafakari namna nyingine bora ya kudai haki.